Swala la mimba za utotoni unalizungumziaje wewe kama binti?
Inawezekana ikatokea kwa bahati mbaya au ikawa tabia ya mtoto mwenyewe au mzazi ndo amechangia.
Mm.
Maana kuna wazazi wengine kama huna hela unamtuma mtoto, nenda kwa mtu fulani. Ukienda pale unaweza kupata hela. Hivyo mtoto akaenda na inaweza katokea amepata mimba au labda amebakwa, labda alikuwa anatoka shule, akapita njia ambazo sio nzuri, akakutana na vijana, akamfanyia hivyo.
Mm. Ni kwa kiasi gani ambacho wazazi wanachangia watoto wao kupata ujauzito?
Asilimia nyingi kama kwenye 30 kati ya 100. Maana sio wote, ni baadhi, hasa wenye hali ya chini.
Mm. Mm. Kwamba wanawatuma watoto wao waende kwa mtu fulani ili waweze kupatiwa hela, kwamba wakatembea naye au awe naye kwenye mahusiano.
Ndio. Sio tu mpaka umwambie aende kwa mtu fulani.
Mm.
Anaweza yeye mwenyewe akamwachisha shule akampeleka aende akafanye kazi, labda kazi ya baa.
Mm.
Sasa kama mtoto anasoma, umemwambia asiende shule, unampeleka kwenye kazi ya baa au kazi za ndani, bosi wake akimtaka akapata mimba, inakuwa ni kosa la mzazi, sio kosa la mtoto.
Mm. Nini unawashauri wazazi na watoto pia?
Kama ni mwanafunzi anasoma na anapenda shule, inabidi awe na msimamo. Anajua kwamba hapa ninasoma kwa malengo fulani. Kwa hiyo yeye ndo akujisimamia mwenyewe. Ukiachana na mwanafunzi, mzazi pia inabidi amsimamie mtoto wake. Mfano, anajua kabisa muda wa kutoka shule ni saa 10. Mtoto anakuja saa 12, wewe unacheka, ufuatilii chochote wala uendi shule kuangalia mahudhurio yake yakoje. Hapo inakuwa ni kosa la mzazi. Mzazi anachangia kwa kutomfuatilia mtoto wake. Maana mwanafunzi akiwa anasoma lazima mzazi ufuatilie maendeleo yake shuleni yakoje, anafika kwa wakati, muda anaotoka nyumbani ndio muda anaofika shuleni au la. Pia hao hao wazazi, ukiona hali ngumu ya maisha, haitakiwi umtumie mtoto kupata kipato. Inabidi wewe mwenyewe ujue jinsi ya kufanya. Kama utashauriana na baba yake au utatafuta kazi, ni wewe. Maana kazi ziko nyingi na fursa ziko kibao, sio mpaka umtumie mtoto.
Kwa majina ya kuzaliwa mimi naitwa Angelina Peter.
Matukio ya watoto wameachishwa shule kutokana na ujauzito, wengine wamebakwa.
Hapo kuna changamoto mbili zinakuwepo. Yawezekana mtoto anafanyiwa ukatili wa kijinsia, labda mzazi anachangia, aidha ni mtoto mwenyewe. Sasa unaweza ukatoa maoni kwa wazazi, kumbe ni mtoto mwenyewe ametaka kufanyiwa ukatili wa kijinsia, aidha mazingira anayoishi yakamfanya akubali mwenyewe kufanyiwa ukatili wa kijinsia.
Unashauri nini kifanyike?
Cha kushauri, mimi nachoona cha kushauri hapo ni kushauriana wakubwa kwa watoto. Sisi wenyewe ndo tunaweza tukatokomeza huo ukatili wa kijinsia, aidha sisi wenyewe tukaendelea kujenga huo ukatili wa kijinsia. Ushauri uliokuwepo hapo, yaani maana yake kwamba wazazi na watoto washirikiane kutokomeza huo ukatili wa kijinsia. Mimi ndicho ninachokiona.
Kwa majina naitwa Catherine Damiano Tadeo, mkazi wa Majalila.
Tuangalie kwenye mimba za utotoni kwa Majalila, hali ikoje kwa uelewa wako kama mwenyeji wa eneo hili?
Mimba za utotoni ni nyingi sana huko, ni nyingi, ni nyingi sana, na wengi wana ile form 2, form 1, mtu anamaliza form 1 akifika form 2 mimba, masomo ndo ameishia hapo, hawezi tena kusoma.
Mm. Chanzo ni nini sasa kwa unavyodhani?
Chanzo ndo kama hivyo, hali ngumu ya maisha. Watu wengi, yani huko asilimia kubwa mama wanalea watoto peke yao, wababa wako busy na mambo mengine. Baba amelewa asubuhi, atajua nini kuhusu. Sasa mtoto inafika stage anashindwa kuvumilia ile hali ya nyumbani, ndio hivyo anaacha shule, anaingia mtaani, na akiingia mtaani vishawishi ni vingi. Siku mbili ana mimba, na yule anayempa mimba hawezi kumuoa na hawezi kumhudumia kwa chochote. Kwa hiyo inarudi pale pale kwamba anarudi kuwa mzigo wa mama yake yeye na mtoto wake. Kwa hiyo mama analea mtoto na mjukuu. Unaweza kweli ukazaa na mtu na msiwe na ile malengo ya kuoana, basi kuwapo utaratibu kwamba mtu ukizaa na mtu sheria umhudumie, yani watu wajue wapi pa kwenda kujitetea. Tunashukuru kwa sababu sasa hivi wilaya ipo karibu, kwa watu kidogo wameweza kuwa wanaenda ustawi wa jamii, wanapata haki zao. Wababa wapewe elimu, wajue nafasi zao kwenye familia ni zipi. Wafanye kazi pia, watu huko hawafanyi kazi, wanashinda vijiweni, hawataki kufanya kazi ngumu. Ndio hiyo matokeo yake ndio hivyo, hawezi kulea familia kwa sababu anakwepa majukumu yake, hataki kufanya kazi, anashinda kijiweni masika na kiangazi, hakuna anachokifanya.
Vijana wasiofanya kazi wapo ni wengi. Nyinyi wenyewe si mnaona kwa mfano kama pale. Ni muda huu sasa hivi mtu atakiwa awe anajitafuta, lakini watu wamekaa kwenye korokeo. Wamekaa, yani hataki kufanya kazi. Ushaona? Kwa labda yapo, lakini mimi binafsi sijashuhudia na wala siwezi kujua kwamba ni nani labda anajihusisha na hayo mambo. Kwa kweli hapo hapana.
Kwa majina naitwa Godfrey Peter, natokea wilaya ya Tanganyika, ni mkazi wa hapa, mzaliwa hapa pia. Kumekuwa vijana tukishawishika sana kutokana na uchumi wa sasa tulionao. Vijana wengi wamekuwa wakishawishika, wakilawitiwa kwa sababu ya uchumi. Kwa hiyo naomba serikali ili isimamie sana. Kuna vijana baadhi ambao sasa tunawaona wanaelekea ambako sio, wamekuwa wakipata pesa kwa kutumia kuingiliwa kinyume na maumbile.
Kinachosukuma mpaka haya mambo yanatokea mfano huko kijijini hivi ni nini?
Yote hiyo ni kwa ajili ya uchumi na vijana kutokupenda shughuli, hawapendi kujishughulisha, hawapendi kuchangamkia fursa ambazo zinazojitokeza, ndio inapelekea watu wanakuwa hivyo. Kwa matukio hayo pia yapo mtaani kwetu tunayaona.
Unashauri nini sasa?
Hapa nashauri serikali iliangalie sana hili swala. Ianzie kwanza wavulana wamekuwa wakishawishika sana na hili swala, wameharibika sana kiufupi. Pia mabinti nao pia wawaangalie, wawashike mikono, maana wanaharibikiwa kadri ya jinsi siku zinavyozidi kwenda.
Kati ya mabinti na wavulana, wapi ambao ndio wako hatarini zaidi?
Naona wavulana wapo hatarini zaidi, maana ndo naumia sana, wanatuaibisha sana ni hapa mtaani.
Labda ukikutana nao huwa unajaribu kuambiaje?
Tunapenda sana kuwaambia, tunawashauri wapende shughuli, kujishughulisha, maana yote inatokea kutokupenda kazi. Mtu anapokuwa anafanya kazi lazima asishawishike. Kwa hiyo tunawashauri wafanye kazi, ila wanakuwa hawatuelewi na kutuahidi kwamba wanaweza wakatupeleka sehemu zozote ambazo zinaweza zikatuangamiza. Kwa hiyo sisi tunakuwa wanyonge kuwaambia, na sisi hatuna pa kuanzia. Kwa hivyo inabidi tukae kimya. Kwa hiyo unapopata fursa kama hii kuongea, lazima nizungumze. Serikali ishangae sana hili jambo. Yes.
Okay, sawa, nashukuru.
Asante.